Waziri wa Kilimo na Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo, Shamata Shaame Khamis amewataka wakulima wa Ole Dodeani kushirikiana na mabwana shamba ili kuweza kuondoa changamoto katika bonde lao. Akizungumza na wakulima hao, amesema Wizara ya Kilimo imepanga kuona mkulima wa Zanzibar ameweza kulima kwa tija kutokutegemea chakula kutoka sehemu nyingine.
Shukuru Mungu sana, hasa eneo hili wakulima hapa. Yaani mlipokuja hapa mmeeleza mafanikio, lakini mkaeleza na changamoto ambazo tunazo bado zinaendelea. Na kwa bahati nzuri kinachonifurahisha ni kwamba siku zote watu wanakuwa tunakimbilia zaidi kulaumiana, na ndio vikao ambavyo tumevizoea sana. Lakini leo unapewa mafanikio, lakini mwisho wa siku unapewa mahitajio mengine ya ziada kuboresha zaidi. Leo imani yangu Mwenyezi Mungu akipenda, kwa msimu huu sina shaka kwamba mitaa yetu yatakolezwa na harufu nzuri tunayoipenda. Mpunga mpya, na naamini pepeto ya mara hii Mungu akipenda tutazishuhudia kwa kiwango kingine tofauti na miaka tuliyozoea. Kwa hiyo mimi kwanza nitumie fursa hii kwamba niseme leo nimefurahi sana sana sana.
Amesema eneo la Ole Dodeani ni sehemu ya mfano wa kilimo, kwani wakulima wa eneo hilo hufuata utaratibu wa wataalamu wao na kuweza kuvuna kwa wakati na kwa wingi.
Namna ya kutushauri. Tukiona kwa hapa tukiwa na matenki itakuwa ni bora zaidi, mtasema wenyewe. Na mkiona bora twende underground zile tenki, basi mseme hivyo hivyo, tufanye kwanza tuone kwamba vitafanyaje. Tutaanza kwa kadri itakavyowezekana, tuhakikishe kwamba tufike wakati basi tuna maji ya uhakika katika eneo hili ili kilimo chetu kiendelevu na sio kuyumbayumba. Na swala zima la pembejeo nishalitolea maelekezo, tutaendelea kulisimamia kwa kadri inavyowezekana. Suala la taaluma, Mwenyezi Mungu amejalia kwa msimu huu tuna mradi ambao utachukua muda mrefu, na tuna miradi mingine ambayo tunaamini muda sio mrefu nayo tutaanza kuiona, itaanza kuzunguka mitaani. Tutahakikisha kwamba nayo tutaweza kuona kwamba swala la mafunzo na swala la uelewa ni jambo la msingi sana. Kwa mfano leo mabadiliko ya tabia nchi yanaweza kutufanya na sisi tubadilike. Leo unaweza kusema kwamba mbegu aina fulani kama uliopanda 88 na hiyo sara ambayo umepanda, inawezekana kwa condition tuliyokuwa nayo ya Pemba, inawezekana pengine kwa sasa tuitizame katika staili nyingine na sio staili ile ambayo tumezoea. Kwa hiyo haya yote ni jambo ambalo taaluma ni jambo endelevu. Tutahakikisha kwamba moja katika maelekezo ambayo kwa sasa ambayo tumeyatoa ni kuhakikisha kila mradi tutakaotekeleza, jambo la kwanza ni kujenga uelewa kwa wafanyaji hizo shughuli ili kuweza kuendana, tusipoteze muda.
Naye mkuu wa idara ya kilimo Asha Umar Faki amesema wanaendelea kutoa elimu juu ya kilimo ili wakulima waendelee kuzalisha kwa wingi.
Wakulima juhudi wamezipitisha, lakini na serikali kama alivyoeleza mwenyekiti imepitisha juhudi. Imeleta mbegu ambazo zimeuzwa kwa ruzuku, zimeuzwa 1300, lakini ni nusu ya bei, 50% ya bei. Ukienda kununua kule kwao hizi bei ni ghali sana.
Hata hivyo, mwenyekiti wa bonde hilo la wakulima la Ole Dodeani amesema wamekuwa wakipata faida kwenye kilimo hicho na badala yake kuacha kununua mchele wa
Hili ili wananchi waweze kupata chakula na mbegu iliyo bora, na tunaona alhamdulillah tumeletewa mbegu ambayo kwamba ina kiwango kizuri. Hii ni shukrani kubwa sana na tunampongeza. Tunamwombea dua inshallah ampe kile anachokitaka kwa miaka mingine mitano. Haya ni maendeleo, jumla maendeleo. Mheshimiwa Waziri, walioko mbele yako ni wakulima wa bonde hili la Dodeani. Bonde hili lina wakulima 65, wanawake wakiwa ni 20 na 45 wakiwa ni wanaume. Wakulima hawa wote tayari wamepata mafunzo kutokana na wataalamu unaowaleta wewe mwenyewe kupitia wizara yako ili waweze kupanda mpunga kwa njia ya kileo.